AyoTV tayari tuko Harare, Zimbabwe kwa ajili ya kuletea coverage ya mchezo wa klabu bingwa Afrika kati ya Simba Sports ya Tanzania dhidi ya FC Platinum ambao ndio wenyeji. Huu mchezo wa raundi ya kwanza ambapo Simba atakuwa anaanzia ugenini na tayari tumeshawasili kuletea coverage ya mchezo huo. Lakini leo hatukupata nafasi ya kuhudhuria mazoezi ya Simba kutokana na kocha mkuu wa Simba Sports Sven Vandenbroeck akuruhusu mashabiki wala waandishi wa habari kurekodi mazoezi yao kwa sababu za kiufundi. Lakini AyoTV tulipata nafasi ya kukutana na CEO au afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Barbara, na kutaka kufahamu tumekuwa tukiona beki wa FC Barcelona Gerrard Pique akiwa ameshika jezi ya Simba Sports akiwa dressing room za FC Barcelona, hatufahamu nini kinaendelea, lakini pia tumekuwa tukiona mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji akifanya video call na Gerrard Pique, tukiwa tufahamu nini kinachoendelea, ni wamemlipa kutaka kufahamu wataka kumsajili au ni nini, wana makubaliano gani? Mbona ameonekana Gerrard Pique kwa siku za karibuni kuwa karibu zaidi na Simba?
So kwanza tumpongeza mwenyekiti wa board Mohamed Dewji kwa kuendelea na mazungumzo na Pique. Unajua hii ilianza Twitter. Pique kaanza kumfollow Mohamed, Mohamed kaanza kumfollow Pique. So walikuwa na chat Twitter, DMs, how are you, how's football going? Na walivyokuwa naenda mbele, Pique akasema, unajua nimegundua kwamba una timu ya mpira, ngoja tuongee kwenye Zoom. Mohamed kasema sawa. Wameingia kwenye Zoom. Mohamed kaniita akasema, Barbara, I want you to come to this meeting, utajifunza. I said sawa. Ni nani? Pique. Nimeshtuka. I said, oh my God, Pique. Mohamed alijua kwamba okay, player. I said, no, Gerrard Pique ni mtu mkubwa. I said sawa. Tumekaa kwenye Zoom call. Ya kwanza alikuwa anatoa ufafanuzi kuhusu historia yake ya kimpira na nini. But ya pili kaanzisha kampuni inaitwa Cosmos. Na ile kampuni inafanya a lot of outreach and advertising and publicity kwa teams na events mbalimbali, na wanatafuta njia ya kutengeneza partnerships na kujenga brands across Africa. Na moja katika brands kubwa wameona ni Simba, kwa sababu wameona kwamba kuna hype kubwa katika hii club na nani anajenga hii hype. So walisema kwamba ngoja tuanze na mwenyekiti, then tutaenda kwa CEO, afu atatusaidia how we can work together. So kwenye call Gerrard alitoa ufafanuzi of all the partnerships alifanya, na hivi karibuni tutafanya kikao face to face of how we can work together closely. So siwezi kutoa ufafanuzi kwa kirefu, but kuna mazungumzo yanaendelea, na kwa heshima yake kuna mwambia kuhusu jersey na logo na brand ya Simba na kwamba tunaingia kwenye Champions League, so lazima nimtumie jersey. Alafu alikuwa anatuuliza lini una launch ile jersey, nimwambia nikianza tu Champions League na kutumia jersey. So tulivyoanza Champions League, 2 weeks later nimerudi Nigeria, nimemrushia jersey na alishukuru. Ndio maana alivyokuwa kwenye Camp Nou training, kwa sababu nao ni mjeruhi, akasema okay, nikiingia training even though sichezi tapiga picha nilivyokuwa in my dressing room, na ametimiza ahadi yake mpaka amepiga ile picha.
Kwa hiyo kuna mahusiano ya kibiashara kwa siku za usoni.
Sio kibiashara, kimaendeleo zaidi. Unajua Pique uzuri wake ni kwamba yeye haangalii kibiashara tu au biashara tu, yeye anaangalia vipi naweza kujenga maendeleo ya mpira Afrika au maendeleo ya mpira kwa ujumla. Na uzuri zaidi yeye anaona kwamba okay, maendeleo ya mpira yanaenda sambamba na kujenga brand, na Pique ana utaalam sana pamoja na mke wake kujenga brand na kuleta mvuto, na ile experience ya mke wake na kwake amejenga hii kampuni. Ndo maana tunaendelea na mazungumzo na I can't say anymore.